Haleluya! Kwa jina naitwa William Kibona kutoka Ihanda, kijiji cha Majengo. Leo hii nataka niwafundishe watumishi wa Mungu sifa tano za mtu anayemtumikia Mungu. Moja, mtu ambaye ni mpole. Pili, mwenye maarifa. Tatu, mwenye kuelewa nyakati. Nne, na mvumilivu. Tano, na ni mtu ambaye mtu anayemtumikia Mungu ni mtu ambaye anaelewa kuwa hata kama anashinda Mungu anaweza akaitatua kwa muda wote, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anafanya mambo kwa wakati wake. Kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema kila kitu kina wakati wake. Wakati wa Mungu ukifika, watu wa Mungu huinuliwa. Wakati wa Mungu ukifika, wagonjwa huwa wanapona. Wakati wa Mungu ukifika, kila kitu kinafanyika kufuatana na wakati wa Mungu. Nini maana yangu kusema hivi? Watu wengi wanalalamika, kwa nini maisha yamekuwa magumu? Au kwa nini haya maisha yanakuwa hivi? Au kwa nini mimi shida haziishi? Lakini nachotaka kukwambia ni kwamba Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu ambaye anafanya vitu kwa wakati wake. Sio Mungu ambaye anafanya vitu kwa wakati unaotaka wewe. Ni Mungu ambaye anafanya vitu kwa kufuatana na muda wake. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 59, mkono wa Bwana si mfupi wala usibariki, wala masikio yake si mazito usisikie, ila dhambi zenu zimewatenganisha yeye na Mungu wenu. Maana yake nini? Kuna vitu ambavyo tunaweza tukalia katika maisha yetu kama Mungu hatusaidii, Mungu hatutetei, Mungu hatuoni katika shida zetu. Lakini katika shida zetu hizo hizo ni kwamba zinatokea kwa sababu ni mafarakano ya sisi na Mungu. Watumishi wa Mungu wa saizi wanamjua Mungu endapo tu wakiwa na raha, endapo ndoa zikiwa salama, endapo biashara zikiwa salama, ndipo wanapomjua Mungu. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, Mungu ni Mungu ambaye anajulikana wakati wowote. Ni Mungu ambaye anajulikana wakati wa magonjwa, ni Mungu anajulikana wakati wa shida, ni Mungu anayejulikana wakati wa njaa, wakati wa raha. Ni Mungu anayejulikana wakati wa dhiki, sio Mungu anayejulikana tu wakati wa furaha. Jioni ya leo nataka nikwambie ndugu yangu, sawa ndoa yako inakusumbua, sawa maisha yanasumbua, sawa biashara zinasumbua, sawa mbuzi umeuza umepeleka kwa waganga huoni chochote, ni sawa umetoa kafara huoni mafanikio, lakini jioni ya leo ninakutangazia kwamba Mungu atakukumbuka kwa wakati wake. Ni Mungu anayefungua milango, ni Mungu anayefungua milango katika damu ya Yesu. Biblia inasema yeye ni Mungu ambaye hashindwi na lolote. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, gongeni na milango itafunguliwa. Jioni ya leo usichoke kugonga mlango wa mbinguni. Mgongee Mungu, mwambie Mungu, ingia maishani mwangu, ingia maishani mwangu. Mwombe Mungu kwamba Mungu, nimechoka kusengenywa, nimechoka kuongelewa, nimechoka kulialia na maisha. Jioni ya leo ninakuletea habari njema, mimi kama mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki.